Ones that the devil used to scatter their destiny.
Kuvuruga hatima zao. Zile familia ambazo zinampenda Mungu, zile familia ambazo zilikuwa na watoto wametulia, hawana vurugu, hawavuti bangi, walikuwa na akili wadogo, wasikivu, wanyenyekevu, waenda kanisani.
The families that love God. The families that have children that have settled. They don't do drugs. They are intelligent when they're young. They're very careful listeners. They go to church.
Ndio shetani anaingiza roho wanapokuwa vijana, wanaacha wokovu, wanaingia kwenye bangi, wanaingia kwenye madawa ya kulevya, wanaingia kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye mambo maovu.
They're the ones that the devil brings the spirits when they're youth. They leave salvation and they get into drug addicts and they become drug addicts. They get into drunkenness and fornication and to evil things.
Anayepambana kuharibu maisha yako
The one that battles to destroy your life is man.
ni mtu ambaye shetani ameweka roho yake.
That the devil has set his spirit in.
Ni mwanadamu ambaye roho ya shetani inakaa ndani yake.
It is man that the spirit of the devil abides in him.
Shetani sio kiumbe, shetani ni malaika, wala sio ng'ombe anayechorwa anatoka madamu na mapembe.
The devil is not a creature. He is an angel. He is not a cow that has horns and stuff.
No, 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 no.
No.
Shetani ni roho.
The devil is a spirit.